Content creator wa hapa nchini Kenya, commentator ambaye pia watu wengi tu zaidi wanamfahamu pale katika social media. Kumbuka commentator ambaye pia baada tu ya muda mrefu kuweza ku break up na girlfriend wa kwake ambaye pia alikuwa anajulikana sana kama Moureen Ngigi, ambaye pia waliweza kubahatika tu kuweza kupata mtoto pamoja, lakini issue nzima ambazo pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifollow pale katika social media ni speculation tu ya wao wawili kuweza kumove on na nani ameweza kuanza relationship mpya wa kwanza, ili tu watu wengi tu zaidi wamekuwa tu wakijiuliza pale katika social media, kwa sababu tu tayari Moureen Ngigi tayari alikuwa ameweza ku come out clear kuweza kusema tu ya kwamba tayari aliweza ku move on na yeye yuko katika relationship ya mtu ambaye pia alikuwa tu anamtaka zaidi, na kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi walikuwa wanampush commentator pia yeye kuweza kuannounce next step ya kwake ama kuweza kuannounce girlfriend wa kwake, lakini muda sio mrefu pale katika Instagram ya commentator ameweza tu kuweza kuwashtua mafans wa kwake for first time baada tu kuweza kuintroduce girlfriend wa kwake ambaye pia watu wengi tu zaidi wameendelea kupredict kwa sababu tu commentator mwenyewe ameweza kumficha uso kabisa, hataki watu waweze kumuona kwa sababu ni pressure ambayo pia amekuwa tu akipatiwa na mafans pale katika social media kuhusiana na yeye kuweza kumove on na pia yeye kuweza kuwa tagged katika picha mingi za Moureen Ngigi wakimuonyesha jinsi ambavyo pia tayari yeye ameshaweza kumove on na yeye tu ameweza kushindwa kumove on kwa sababu watu wengi tu zaidi wamekuwa wakimtusi kuhusiana tu na kipara chake commentator, lakini akisema tu ya kwamba ni kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakimake joke out of it, lakini hiyo sio issue kabisa. Issue ni kwamba tu ameweza kumintroduce girlfriend wa kwake na mafans wa kwake wameendelea tu kupredict pale katika social media, wengine wakisema tu ya kwamba labda ni King Kalala, wengine wakisema ni Ashley Wambo, wengine wakisema kwamba ni mtangazaji fulani hivi ambao pia yuko katika TV station ya Kikamba vile ambaye pia anajulikana kama Katumbi, mwanadada fulani hivi. Ni baadhi tu ya prediction ambazo pia mafans wa commentator wamekuwa tu wakipost pale katika social media baada tu yeye kuweza kuachilia video fupi akisema tu ya kwamba tayari yeye ameweza kumove on na watu wengi tu watarajie tu labda face reveal ya girlfriend wa kwake hivi karibuni, kwa sababu ni baadhi ya content creator hapa nchini Kenya ambao pia wanafanya vizuri zaidi na watu wengi tu zaidi wamekuwa tu wakimpusha aweze kuintroduce girlfriend wa kwake, na finally commentator ameweza kufanya vile, wakisema tu ya kwamba ameweza kuchukua time mingi sana, inaonekana tu yeye ndiye aliweza kuachwa na Moureen Ngigi ambaye pia aliweza come out clear kuweza kusema tu ya kwamba waliweza kuseparate baada tu ya yeye kuweza kuona kwamba commentator sio type ya kwake kabisa, lakini watu wengi tu zaidi pia waliweza kumblame Moureen Ngigi kwa kuweza kumtumia commentator kuweza kupata followers katika Instagram pia YouTube vile, ndio wakaweza kuachana, lakini ni issue ambao pia watu wengi tu zaidi wameendelea kumtag pia Moureen Ngigi katika video ambao pia ameweza kushare commentator, lakini ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow pale katika social media kuweza kuangalia face reveal ambao pia commentator ameweza kusema tu kwamba atakuwa na reveal tu hivi karibuni, kwa sababu ni issue ambayo pia mafans wa kwake watakuwa na ngoja zaidi baada tu ya kuweza kumpush kwa muda mrefu. Finally commentator tu ameamua kuweza kumake a big step na kuweza kumintroduce another girlfriend baada tu ya breakup ambao pia aliweza kuachana na Moureen Ngigi, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi hawakuwahi fikiria kwamba wangeweza kuachana. Kumbuke tu ni breakup ambao pia Andrew Kibe alikuwa tu ameweza kupredict, na huenda tu labda commentator aliweza kuchukua time ya kwake vizuri, ndio akaweza kutafuta girlfriend kwake. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zinatrend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band?
Mafi, Mafi, Muskla.
And
You know what? Yeah, this is it.
They say your best friend today might be a stranger tomorrow. This is quite evident in the ex-couple Moureen Ngigi and the YouTuber Commentator 254. After years of sacrifice, love and commitment, last year, August 2025, the couple made a joint statement on their social media accounts and sadly announced the breakup. Due to the fact that they share a son, they revealed that their friendship is still on and have amicably committed to co-parenting. Their relationship was marked with ups and downs, with Commentator 254 revealing that The financial pressure and communication issues almost led to earlier breakup. Despite this, they worked through their challenges and welcomed their son in March 2024. Maureen has shut down rumors of reuniting, emphasizing on self-resilience and personal clarity. On an interview with the social media monarch Oga Obinna, Moureen Ngigi opened up on being ready to find love again, stating the qualities that she was looking for in a man.
I want a tall guy.
Okay.
Okay, the physical appearance. I want a tall guy with beards anaenda gym. Wewe, wewe.
Hapo kwa beard ukaribu. Nikaangalia Korir, sasa nikaanza Korir kwa race. Ukasema gym, nikatoa Korir tena kwa race. Nikasema we're back in business, baby. Unaona hata suti haitutoshi. Unaona? You wanna touch it?
Ah, no. Hold your horses.
Hivyo.
Hold your horses.
For the sake of the show. Ehe. So tall, gym, beards.
And I want someone who is kind. I want someone who is soft-spoken.
Uko soft spoken. Kale bako. Oh, Miles ako hapa. Beards, bro, beards. Beards.
Oh,
Beards, tall, gym. Wapo kwa gym huko, soft spoken. Hapo kwa tall na beards.
And a very kind person.
Very kind.
Kaya, very kind.
Height is relative. Oh! Okay, height, which height? Is it vertical or horizontal?
Jesus, have mercy on these people.
Is Lord. Yeah.
Oh, God.
Yeah.
So, yeah.
3 days ago, Commentator 254 took to his social media and soft launched a new partner. Online DCIs took their work serious and exposed the lady whom they believed was Katumbi, an online digital journalist and a Kamba sensation. While others continued guessing that it was King Kalala. Commentators' fans therefore believes he has moved on due to the statement he wrote, and I quote, "And now then, sitakula Royco na Kavagara peke yangu." Do you believe commentator has moved on? Or it's just clout? Let us know down below. And some of the reactions are of his fans, of course, on the post that he made with the alleged lady who is Katumbi on his social media are here below. And in case he has found new love, congratulations, Mjukuu Papa Francie.
So without further much ado, I want to introduce to you to my guy, Akuja ajitambulishe. I want to show you the face of the man that I love. Yes, you will accept him however and however you want it. You'll accept him because he's the man I chose. Guys, in the count of 3, 2, 1, yeah!
Hey, hey, unasemaje?
Sasa, karibu kwa
Inakuaje? Rada ni gani?
Karibu kwa channel yetu.
Eh, hiyo shango yote ni yangu.
I know.
Sijui ni tena nitoke nika.
Unapenda nakupenda?
Hey, my lords.
Oh, you're good.
Hey, inakuaje lakini unakaa poa?
Thanks.
Hey, unakaa amazing sana. Una blush hadi?
Tulia.
Oh, sawa.
To focus.
Okay.
So guys, I want to introduce to you to Summer.
Samakon. Ananijua kama Samakon
Anaitwa Summer.
ama Sama. Watu wengi wananiitaga Sama.
So niache kukuita Sama.
Eh, we niite tu babe.
Mimi Sawa, babe.
Hiyo inatosha, si ndio?
Milk bounce back the light. Aya. So, karibu kwa hii channel. Hii channel unajua nilipigwa vita juu yako.
Walai,
Vita ya baridi ya mvua, like serious vita.
Wanakutandika.
Sijui makosa ilifanyika wapi. Sijui ama sifai kukuwa na wewe. Una feel unafaa kukuwa na mimi?
Eh, mimi. Yaani bila wewe sijui kutendaje. Unataka kunituma Sayuni. Wanataka kunituma wapi huko?
Unaona guys venye mimi niko na furaha.
Yaani unataka kuniambia walikupiga vita?
Vita ingine serious, ile mbaya, like ni kama hata hurumii baby girl wako.
Ah, lakini the good thing ni those who are for you are many than the haters, ndio?
Hata ni wachache sana. Ni wachache sana wenye walikuwa na hate.
But kitu I understand ni hate builds us, ndio?
Oh,
Hate builds us, manze.
pole bas, Mr.
Eh, hiyo.
What?
Mr. Samakon.
Anyway, guys, Sama is here. Sama ndiye, he's the guy mwenye mliona.
Ah, ndio mimi sasa nilipikiwa sembe hapa na kuku. Nikaienjoy.
Ah, nikatukanwa.
Ulitukana, by the way, unajua sija go through comments. Wanasemaje? Utanifanya niende hapo alafu niwatafute one by one.
Watumie Subaru.
Sisi mimi naendaga hapo mimi. Si unajua mimi ni mgeto. Hapo.
Hapo hapo.
Hapo na hapo tunamaliza.
Ah, anyway guys, without hautaki vita, unataka physical one.
Sijui vita za mtandao. Eh, za mtandao hatuwezani.
Anyway, hebu ambia watu, like on a serious note, who you are.
Okay, my name is Samakon. Wengi wananijua kama Sama. Wewe ananijua kama Babe. Pale kwa mtandao naitwa King_Samakon. Unaweza enda ucheki kenye na do. Mostly what we do, me and my babe hapa, we love each other.
Pum pum. Kylie Jenner use PR pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You a black pum pum and